Warumi ile sura ya 8 mstari wa 37.
Romans chapter 8 verse 35.
Lakini katika mambo yote hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
And in all these things, we are more than conquerors through him that loved us.
Sasa hili andiko linatuonyesha pande mbili.
Now this scripture is showing us two sides.
Kwanza linatuonyesha mambo yote,
First, it shows us all things.
hakuna kimoja kinaachwa pembeni.
Nothing is left behind.
Mambo yote yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
In all things, in all things, we are more than conquerors.
Huu ni upande wa kwanza.
This one side.
Upande wa pili anaonyesha katika yeye aliyetupenda.
The second side is showing us through him that loved us.
Hiki kipengele cha katika yeye aliyetupenda inamaanisha nini? Aina ya neema.
Through him that loved us means a type of grace.
Sijui kama unajua kupendwa wakati ulikuwa hupendi
I don't know if you know, to be loved when you are not loving, that is a grace.
ni neema. Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi,
Jesus says, it's not you who chose me, but I chose you.
bali ni mimi niliwachagua ninyi. Najua umeokoka, lakini hata nikwambie wokovu ni zaidi ya maamuzi yako binafsi.
I know you are born again, but I won't tell you, salvation is more than your personal decision.
Kuna watu leo hapa, naomba niwaulize kwa uaminifu kabisa.
Some people here, let me ask you truthfully, are you with me?
Mko na mimi? Wangapi ambao hawakuwahi kufikiria kama wangekaa wasali kanisa la kiroho la Wapentekoste? Nyosha mikono.
How many people ever thought they never zoom around?
Angalia hii mikono yote. You see? Hawa wote.
All these people.
Hii ni kusema ya kwamba haikuwa maamuzi yako.
That means it was not your decision.
That means Jesus loves you before you love him.
Ndio kusema Yesu alikupenda kabla wewe hujampenda yeye.
He chooses you before you choose him.
Alikuchagua kabla hujamchagua.
Na wangapi walikuwa wanajua kabisa haya makanisa ya kiroho haya hawataka waingie kwa sababu wote ni matapeli? Nyosha mikono.
How many people knew that they won't get in salvation churches because they know all people are scammers?
Onyesha hii mikono. Usione aibu.
Raise your hand, don't feel ashamed.
Hawa wote walikuwa wanajua ya kwamba walokole ni waizi,
All the people knew born again people are thieves.
matapeli.
They are scammers.
Okay, nikuulize swali sasa.
Now the question,
Hivi unafikiri kwa ule uamuzi wa kwako ungeweza kukaa hapo?
do you think by your personal decision, could you be here?
Okay, nani amekusababisha ukae hapo?
Now, who caused you to be here?
Kwa hiyo nani alimpenda mwenzake
So who loved the other first?
wa kwanza?
Who loved the other first?
Yesu alitupenda, alitupenda. Yesu alitupenda bure. Kama unanisikia kwenye redio
If on the radio and you are hating salvation, we don't hate you because you know the grace is not revealed to you.
na unachukia wokovu, sisi hatukuchukii wewe, kwa sababu tunajua neema haijafunuliwa kwako. Yesu alitupenda, alitupenda. Yesu alitupenda bure. Kama unanifuatilia kwenye TV na unachukia wokovu, sisi hatukuchukii wewe, kwa sababu tunajua tuliwahi kuwa kama wewe, lakini upendo wa Mungu ulipofunuliwa kwetu umetubadilisha.
Follow me on television and you hate salvation, we don't hate you because you know once we like you, but the love of God came upon us.
Leo tunamhubiri yeye, na ndivyo itakavyokuwa na kwako.
It changed us. Today we worship him. It shall be to you.
Neema yake itafunuliwa kwako, nawe utamjua na kumpenda kama sisi tulivyomjua na tukampenda.
His grace will come upon you. And you shall know him and love him, just as you have known him and we have loved him.
Kwa kujua hichi, utamchukia mtu kwa sababu hajaokoka.
By knowing this, you can't hate a person because they are not born again.
Pia utajiona we bora kuliko yeye,
And you won't consider yourself the best of them.
kwa sababu utagundua ya kwamba hakuna kazi kubwa uliyofanya
Because you come to know that there is no great job that you did.
zaidi ya neema iliyofanya kwako.